Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024.
J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.
Kaka, habari za saizi?
Salama, habari za asubuhi.
Kwema kabisa. Samahani kwa majina yako, unaitwa nani? Mshabiki wa timu gani?
Mshabiki wa Simba, mimi naitwa Ali Hassani. Ndio.
Sawa sawa, tunaona Simba kwenye kundi lenu mmeweza kupoteza mchezo dhidi ya Wydad Casablanca. Unadhani mna matumaini kiasi gani yenyewe kuweza kusonga mbele kwenye mashindano?
Tena makubwa mno, matumaini tunao makubwa mno. Wakija hapa wanakufa vizuri tu wale. Tunapata pointi zetu tatu. Na nyinginezo tunaenda kuzipata kwa ASEC Mimosas. Ugenini hizo sita hizo. Tukija tunamalizia kwa hii Medeama hiyo. 9 hiyo.
Kwa uhakika kabisa kuchukua alama 9.
Yaani huo ni uhakika babu. Kwa aina yoyote ile. Kwa Mkapa hatoki mtu. Nakwambia kabisa babu.
Kwa wale ambao wengine wanasema kwamba wamekata tamaa, unawaambiaje?
Hamna aliyekata tamaa, wote nafasi wanayo.
Sawa sawa, tunaona kwa namna ambavyo umetazama kocha wenu ni mpya. Je, kuna matumaini kiasi gani ukichukua utofauti na kocha Robertinho?
Hapa mabadiliko yameonekana kabisa tena. Hawa nafasi ya juu vizuri kabisa. Yani hapo uhakika. Na wachezaji wanacheza vizuri kabisa. Naona mwenyewe unawaona. Hatukati tamaa. Kama alivyosema iishe mwanzo mpaka mwisho.
Kwa Benchika ameshakwisha kuonesha kitu ndani ya Simba.
Kikubwa tuna sasa tunamsubiria Mtibwa, bado anatusumbua hata ndani ya Malaysia anatufunga, lakini game hii hapa anakufa.
Unawapa salamu gani Mtibwa Sugar? Kagera Sugar, Kagera Sugar.
Hawa wanagongwa tatu tu, wajiandae. Tuna matumaini makubwa tu wanavyorudi huko. Tena wameingia leo asubuhi.
Chama lako la Simba limetua lilivyotua, unaweza kuambia nini wachezaji? Wawe vichwa chini au wawe vichwa juu?
Wawe vichwa chini kwa sababu gani bwana? Wakati wana uhakika sasa hivi. Kuna Fili, kuna Baleke pale mbele, wana uhakika, hawana kuwa vichwa. Tuko vizuri babu. Hatukati tamaa sisi. Na ubingwa tunachukua kwanza, nikueleze kabisa ili ujue.
Ubingwa wa klabu bingwa au wa ligi kuu?
Klabu bingwa tunaitafuta nusu final. Ndio tunaotafuta bado huko. Hatujafikia bado. Lakini final lazima tutafika finali, nani nusu finali.
Kwa target yenu klabu bingwa nusu finali, kwenye ligi mnatoa ubingwa.
Kama kawaida tunachukua bila wasiwasi wowote. Game hii tunachukua babu.
Benchika hajawahi kusimama kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC. Unamwambia nini? Maana watu wengine kwa mfano kama Robertinho aliweza kucheza vizuri lakini akakutana na Yanga akaweza kufungwa. Unampa tahadhari gani kocha Benchika?
Hapo umeongea jambo la maana kabisa. Yule ndio kocha wa kwanza Tanzania mwenye CV nyingi. Yule ana akili nyingi babu. Akiangalia tu wanaocheza ngwinja ngwinja hawa, anaweza kuingiza hata na kina Chilunda na akawagonga. Wale mastaa weka pembeni. Wanafungwa babu wale.
Kwa unamuondoa shaka Benchika kwamba ligi ni nyepesi ya Bongo.
Ligi ya nyepesi sio unyepesi hivyo, lakini nyepesi kwa ule jamaa jinsi alivyokuwa na CV makubwa. Ukweli ndio huo.
Kwa nyepesi, sio nyepesi, lakini kwa ule jinsi alivyo kama nabi vile yule jamaa. Akiinama akiinuka anatoa mtu, anabandika mtu.
Sawa sawa, tumeona katika michezo hii miwili ya kimataifa Chama akamwanzishia benchi. Unadhani kitu gani ambacho amekiona kwa Chama?
Chama yule kidogo anapozesha mpira. Chama anatoa mpira ukiwa unadunda vizuri, unatembezwa. Ndio Chama labda anafaa kutengeneza pasi, lakini Chama anapozesha mpira. Lakini Chama ni mzuri, sio mbaya.
Tumeona kipindi kile kocha Robertinho anakuja alimtoa Chama, wana Simba mlilalamika kweli kweli. Sasa hivi mbona kama hamlalamiki tena?
Mwanzo ilikuwa ule kocha yule akubali mfumo wa kocha, lakini kina anayekuja mambo yake ndio haya, inabidi tumwachie kocha mwenyewe sasa hivi, hataki ingiliwe yule. Hatumuingilii yule sasa hivi babu. Yule anaamua mwenyewe, hata ukimleta Messi kule analeta, anachukuliwa pale babu. Kwa ajili yake. Nakwambia kabisa.
Kwa namna ambavyo umetazama kikosi cha Simba tayari shida imeshaondoka, maana kipindi kile mliofungwa tu na Young Africans mlikuwa mnasema kwamba Mangungu hamumtaki wala try again. Sasa hivi kwa mwenendo jinsi ambavyo unatazama tayari shida ishaondoka ndani ya Simba.
Shida isho, hata golikipa muone sasa hivi mzuri babu. Hamna shida pale sasa hivi, mambo mazuri tu. Na kueleza ukweli bwana. Pira litembee, boli litembee pale sasa hivi. Kama kawaida tu.
Ayubu unampa asilimia ngapi kwenye milingoti mitatu?
Tumuombee tu asipigwe misumari, lakini Ayubu mzuri. 100% yule nampa. Kama apigwe misumari babu, yule mzuri.
Kwa kumbe misumari ndio ilikuwa inamharibu misumari.
Hapa kwetu ndio zetu, ukileta ngwenja ngwenja sisi tunakuweka msumari. Unakaa pembeni kwanza tuangalie wengine. Lakini hapa sasa hivi ule golikipa mzuri kabisa kwetu. Nakwambia kabisa. Yule ukija unanasa kama sumaku. Kwani hujaona juzi ile idadi kule bwana? Dakika mwisho ndio tumeumbuka, lakini hatuna shaka.
Watambie watani wako kwamba nyewe mna golikipa Mwarabu, watambie.
Mwarabu ni sasa tu na wewe babu. Ule ni Mwafrika tu. Siwezi kuwatambia ule ni binadamu. Kwani yeye hafi yule? Anakufa yule. Basi yule ni mwani golikipa kama Aishi Manula alivyo tu.
Zungumza na wanakutazama hivi sasa, unaambia nini? Chama lako limetua Bongo kutoka nchini Morocco, limetua salama, unawaambia nini wadau?
Tunakuja kuendeleza ushindi tu babu sasa hivi. Yaani sasa hivi ni ushindi. Kagera si utaona leo akipigwa kama 3 4 hata 5 inawezekana.
Kwa mnataka mlipe kisasi cha bao 5 kwa Kagera Sugar?
Usinikumbushe babu, tuongee haya tunayoongelea sasa hivi haya.
Mnataka kulipa kisasi kwa Kagera Sugar cha bao 5?
Mimi nitazilipia kwenye klabu bingwa, maana mpiga wa klabu bingwa mtu 7. Umu hawa si ndio anzisha juzi tu hizo 5. Yeye mwenyewe silishampiga 6 5 4. Anajua huyo. Wewe huamini babu? Nishampiga 5 ngapi? Anaelewa huyo.
Kwani sikukumbushie machungu ndugu yangu.
Hapa unanikumbushia machungu vile vile, yeye hajui tu.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.